Karibu mtazamaji tena kwa wakati mwingine kwa taarifa za utendeti za NTV Wikendi. Anayenisaidia katika lugha ya ishara jioni hii ni Flora Atieno. Mashirika ya kutoa huduma kwa jamii yameelezea hofu kubwa kuhusiana na hali ya usalama katika eneo la Kapedo ambapo machafuko yamezidi kushuhudiwa huku uwezo wa kuwafikia waathiriwa ukiwa mdogo. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, zaidi ya familia 30 katika eneo la Toplen huko Tiaty zimepoteza makazi baada ya nyumba zao kuchomwa na watu wasiojulikana. Leila Mohamed na taarifa kamili.
Tu jinsi mambo yalivyo ndani ya eneo la Kapedo ambalo kwa sasa haliendeki kutokana na kushtadi kwa ghasia na mashambulizi. Nyumba zilizochomwa, makazi yaliyosalia mahame na wakazi wanaosubiri msaada kutoka kwa wahudumu wa Msalaba Mwekundu ndiyo taswira ya hapa kwa sasa.
We had close to 30 houses that were partially and fully destroyed in the conflicts that started last week. And in our assessment, of course, we've now increased the scale of assessments to other parts in the sub-county. Of course, currently we are doing assessments in Topilen, in Silale Ward, trying to ascertain the extent of the damage.
Wanaotoa huduma muhimu ya matibabu na chakula wanasema japo usafiri katika maeneo mengine umekuwa vigumu, wameweza kuwafaa wachache kwa matibabu.
From last week when we got the call, we have 12 people that have been evacuated. Most of them we've evacuated to Nakuru for further treatment. We had two that were treated on site in Kapedo, and after that we've not been able to treat anyone on site.
Serikali imeongeza idadi ya maafisa wa usalama ambao wanashirikiana na vitengo vya jeshi la nchi kavu kukabiliana na wahalifu, huku hali ya walioathirika au kufariki katika makabiliano kati ya makundi hayo mawili ikiwa bado haijulikani. Viongozi kutoka kaunti hizo mbili wameitaka serikali kuhakikisha kwamba bunduki ambazo ziko miongoni mwa raia zinaondolewa kabisa, huku serikali ikisema kwamba inawafahamu wanaofanya biashara haramu ya bunduki na hivi karibuni itawafichua na kuwafungulia mashtaka. Viongozi kadhaa wameomba kufika katika makao makuu ya polisi mjini Nakuru ili kuandikisha taarifa katika kitengo cha DCI, huku serikali ikichunguza madai ya uchochezi. Leila Mohamed, NTV.